Hii tarehe 3 tumepitia, tumejadiliana na kuridhia taarifa na mpango wa maendeleo wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa 2023 na 24. Na leo kwa hiyo tumefanya kikao hiki cha ushauri cha wilaya ya Kinondoni. Na nichukue fursa hii pia kumpongeza sana mkurugenzi pamoja na timu yake yote, kumpongeza sana mstahiki meya ndugu yetu Mheshimiwa Songolo Mnyonge pamoja na waheshimiwa madiwani wote kwa kazi mzuri wanazofanya. Na kazi hizo ni pamoja na ukusanyaji wa mapato. Tumeona kwenye makabrasha, lakini pia ndio uhalisia. Katika mwaka wa 2020 na 21 halmashauri walipanga kukusanya bilioni 49.4 na wakakusanya 101% ya lengo lao. Mwaka 2021 na 22 wamekisia kukusanya bilioni 47. Kwa hiyo kuna ongezeko kama la bilioni 8 hivi, bilioni 57. Na mwaka wa 2023 2024 bajeti yao itaenda shilingi bilioni 61.6 hivi. Kwa hiyo mapato ya manispaa ya Kinondoni ya ndani yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka, tena sio ongezeko la kidogo, ameongeza zaidi na wanakusanya kwa kweli vizuri kabisa. Na tuseme mapato hayo yanaonekana kwenye matumizi. Tumepitia leo hii, tumeona kuna miradi mingi ya kimkakati, tuna ujenzi wa stendi mzuri kabisa pale ya mabasi Mwenge, kuna ujenzi wa kiwanja cha mpira cha timu yetu ya KMC, lakini tuna jengo la utawala, tuna miradi ya barabara na utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu shilingi bilioni 3.4, na mwaka ujao watatoa bilioni 8.7. Kwa hiyo ukusanyaji wa mapato ya ndani unaakisi utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na kwa wao watapeleka miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 35 hivi. Mimi nawashukuru na kuwapongeza sana, na nitashirikiana na wao na kuwasimamia kuhakikisha basi usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo unakuwa kwa wakati na ni mzuri. Na tumepitia mwongozo huo, mpango huu wao wa maendeleo, na tumeona na tumejiridhisha kwamba unazingatia matakwa mbalimbali ya sheria namba 11 ya bajeti ya mwaka 2015, unazingatia pia ilani ya Chama cha Mapinduzi, unazingatia pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 na miongozo mingine yote. Na kwa kweli ukitembea kwenye maeneo yetu haya unaona miradi ya elimu, unaona miradi ya afya, unaona barabara ambazo zimetekelezwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Nimewasisitiza kwamba sasa tumeidhinisha mpango huu, basi waende sasa wakautekeleze, wahakikishe wanakusanya tena hayo mapato kama walivyofanya miaka mingine, na kwamba haya mapato tuendelee kutekeleza miradi zaidi, ili kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kazi iendelee kweli tuweze kuona inaendelea, na katika hili tutaendelea kufuatilia. Lakini wilaya yetu sasa hivi tunaona ina usafi, lakini kuna baadhi ya maeneo hali bado sio mzuri kidogo, na tumejitahidi na tunamshukuru sana Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameshirikiana sana viongozi wa kwenye wilaya tukiongozwa na yeye mwenyewe kuhakikisha vijana wetu hao wanaofanya biashara ndogo ndogo na kina mama wanaouza vyakula kuhakikisha wanapangwa vizuri na maeneo wanayofanyia biashara hizo yanaendelea kuwa salama na safi kwa wao wenyewe wanaofanya biashara, kwa wateja na watumiaji wengine. Lakini tumeona hivi karibuni maeneo pale ya Makumbusho kwenye stendi, maeneo ya Mwenge tumeona pale kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga wameendelea kurudi pale. Tuna maeneo ya Kwa Ndevu, tuna maeneo ya Bunju tumeona wanarudi. Tunaendelea kuyafanyia kazi. Nitoe wito tu kwa wananchi na hasa wafanyabiashara ndogo ndogo na wanaouza vyakula, wakati serikali inaboresha miundombinu mbalimbali na kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwa wote, na sisi basi wote tunaofanya hizo shughuli za biashara tuhakikishe tunazingatia sheria na taratibu na maelekezo mbalimbali ambayo yanatolewa ili tufanye hizo shughuli tukiwa salama kabisa. Kushuhudia tena kuona watu wanakanyagwa kwenye barabara akiwa anafanya biashara, hiyo itakuwa mbaya.
Kwa jina naitwa Joseph Rwegasira, ni naibu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kiukweli kwa hicho ambacho tumekuwa tukiwakilisha leo tulikuwa tunaleta taarifa ya makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024. Na kama mlivyosikia ndugu waandishi, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inafanya kazi kubwa sana.
Na nipende kutoa pongezi kwa mkurugenzi na timu yote ya wataalamu kwamba wamejitahidi kufanya kile ambacho wananchi wanategemea. Na hapa nipende kuwapongeza madiwani kwa sababu wanapokuwa madiwani na timu ya wataalamu na mkurugenzi, manake wanaweza wakajadili mambo kwa kina na kufikia kwenye yale matarajio ambayo wananchi wanategemea. Madiwani wataleta hoja zao, wataalamu watachakata. End of the day tunapata ile consensus. Kwa hiyo Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha 23/24 kulingana na umbile la bajeti yale ambayo tulikuwa tumeyakadiria, tunakwenda kutumia jumla ya fedha ya shilingi bilioni 135. Katika hizo bilioni 135 kuna fedha ambazo zinatoka kama ruzuku ya serikali kuu ni bilioni 74, lakini out of that kuna bilioni 61 ni fedha ambazo zinatoka kwenye own source. Ni fedha ambazo tunakusanya wenyewe mapato yetu ya ndani kupitia vyanzo vyetu mbalimbali. Na hili ndo ningependa kulizungumzia. Ukiangalia katika bajeti iliyopita, ukiangalia mwaka bajeti yetu ya 2021/22, fedha ambazo tulizipata kwa mapato ya ndani ilikuwa ni bilioni 49, lakini imekuwa ikiongezeka kulingana na juhudi ambazo wataalamu kwa kushirikiana na madiwani wanafanya. Fedha ziliongezeka kutoka bilioni 49 mpaka bilioni 57. Na leo hii mnaona makadirio ambayo tumeyaleta, fedha zimezidi kutoka bilioni 57 mpaka bilioni 61. Hii inamaanisha nini? Hii maana yake ni kubwa sana kwa maslahi mapana ya wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Tunapoongeza fedha za makusanyo ya ndani, maana yake tunaenda kuongeza huduma na miradi ya maendeleo katika halmashauri yetu ya Kinondoni.
Nimewapongeza kwa vipaumbele, nimewapongeza kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa niwaombe kwamba zile pesa ni za umma, lazima zikatumike kwa maeneo tuliyoyakusudia. Hatutegemei kuona mtendaji anatumia pesa zile au pesa zile zinaenda kinyume na matarajio ya wananchi wa Kinondoni. Kwa hiyo kwangu mimi nitoe rai kwa watendaji kusimamia, niwaombe viongozi wa wilaya wa serikali wahakikishe wanasimamia vizuri bajeti ile ili ikanufaishe wananchi wa manispaa ya Kinondoni.
Costa Jim Kibonde ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini wilaya ya Kinondoni. Kuna mambo ambayo tumeshauri kwamba kuna miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa chini ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa sisi kama wajumbe wa baraza la ushauri tumeshauri kwamba kuna kila aina sababu waangalie uwezekano wowote kama wanapotembelea ile miradi watushirikishe na sisi tutembelee, maana ya kutembelea ile miradi na sisi tutakuwa wajumbe wazuri huko maeneo tunayoishi kuelezea serikali iliyopo madarakani na ni jinsi gani wanaweza kutekeleza miradi ambayo tayari iko kwenye mpango.